Yeah, oh, oh, oh. Ah, ah, yeah.
Nimesikia simu yangu kama ilikuwa nani?
Eh, ilikuwa inaita.
Nani alikuwa anapiga?
Hata sijaiangalia.
Nimeshindwa kuja kupokea haraka shoga yangu, maana nilibanwa.
Kwani ulikotoka hamna vyoo?
Kwani mimi nilikwambia na nyumba ya mtu shoga yangu? Si nilikwambia tu na matembezi kidogo. Nitaenda tu nyumba ya mtu, mtu simjui ni muombe choo.
Haya. Nimekuwekea chakula kwenye poti.
Ah, nitakula baadaye maana sasa hivi nimechoka.
Umechoka, umeshiba huko makuku kuku machipsi chipsi.
Sasa nimeshiba wapi jamani? Mbona kama uniamini shoga yangu?
Haya.
Haya.
Twajibi.
Sasa mume wangu, mimi ndo natoka hivyo.
Sasa unaenda wapi?
Jamani, leo si Jumatano, naenda zangu kwenye vikoba.
Saa ngapi unarudi?
Nitakaa kama masaa 3 hivi. Maana nataka nipitie kwa mama Naa, nikitoka kwa mama Naa ndo narudi.
Sawa. Mimi pia natoka, si muda mrefu sana. Muda kwa washikaji mara moja pale. Tucheki.
Sawa, ufunguo utamwachia huyo.
Sawa, siku njema mke wangu.
Haya, nakupenda.
Take care.
Na.
Mgeni, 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 mgeni.
Mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni.
Halo? Ni? Mambo vipi? Sasa jana nilikwambia tuonane leo nikupe ile ulichoniomba eh? Sawa. Sawa mrembo. Basi leo tunane. Muda huu tunane, sio mbaya. Sawa sawa. Sawa.
Mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni.
Ah, niyo mrembo. Sikutegemea kama ungefika hapa nikupigia ni simu yangu. Sema kitu kimoja hivi, nimefika hapa kutimiza ahadi ambayo nilikuahidi jana. Sababu jana nilikupa ahadi, sio? Basi mimi mwingi wa kutimiza hizi ahadi sasa. Huu ndio ule mzigo.
Asante. Nashukuru. Na pia nimefurahi kutimiza ahadi.
Sawa, na imani utafurahi. Hizo ni chache sana kwangu, zitafika nyingi back to back. Nikuombe kitu ni tafadhali.
Nakusikiliza.
Ombi langu nipe hata muda basi leo, na mbali na hapa tulipokaa, pia utumie muda wako hata na mimi leo, hata masaa mawili matatu hivi, tukae sehemu tupoe hivi.
Kwa hiyo wewe baada ya kuniletea hivi 200,000 vyako ndo ukaona ndo nafasi ya kunitumia mimi? Kwa hiyo unahisi mimi nauza utu wangu
Ah, yeah, yeah.
kwa hii 200,000 yako? Kama nyingi basi chukua. Chukua hela yako.
Sina maana kwamba unirudishie hiyo pesa. Hizo pesa nimekuletea wewe, ni za kwako. Mimi nimetafuta ili wewe utumie. Na hizo pesa hazihusiki na hii story ambayo mimi nakupa hapa. Hii story hapa mimi nimeomba, hii ni ombi tofauti na hizo pesa. Hii ni ombi langu mimi, kama mimi na wewe tushakuwa wapenzi, basi naomba nipate nafasi. Ndio, sina maana hizo pesa nirudishie au na kununua wewe au nanunua utu wako wewe. Sivyo hivyo. Na ikiwezekana tia mfukoni hizo pesa. Ni za kwako. Sidhani kama ni kosa niyo kuambia hivyo. Na hata hiyo pesa ambayo iko mfukoni, ili hii mada isihusike na hiyo pesa tafadhali.
Sasa nisikilize, kama wewe unataka kama hivyo ulivyosema, sio mbaya kwa sababu kama unavyohitaji. Si unataka niwe mpenzi wako? Basi endelea kunionyesha mambo kama haya. Usijali. Bye.
Sawa.
Mgeni, mgeni,
Hali hii ni 200,000.
mgeni,
Haina thamani hivi.
mgeni,
200,000 na bado
mgeni.
inapenda.
Ah, yeah, yeah. Oh.
Yega.
Kwa hiyo naongea na wewe unanipa mgongo. Kwa sababu haiwezekani mimi niweke hela zote uje kuchukua. Kweli mume wangu. Yaani ni bora ungeniomba. Mume wangu sinaongea na wewe.
Wife. Nishakufahamisha nimekopa hizo pesa nitakurudishia. Mbona unaongea sana mke wangu? Usijisaulishe basi. Mimi ni mumeo. Napaswa niheshimu. Kukwambia kwamba nakurudishia hizo pesa ni kufahamisha tu. Maana unatoka wapi? Unaongea sana mke wangu. Eh?
Kwa hiyo bila mimi kuchukua kuangalia usingeniambia, si ndio? Na nisingejua kama wewe umechukua hela. Sasa hivi unaniambia umejikopesha. Yaani simple tu nanijibu hivyo, pesa zangu najikopesha. Mimi Jumatano natakiwa nipeleke hela za watu.
Wategemea kujibu nini mke wangu? Eh? Hebu niambie. Nishakujibu nimetumia hizi pesa. Nishakujibu nakurudishia hizi pesa. Bado nalalamika, bado naongea. Mbona unakuwa hivyo?
Hiyo hela umefanyia nini?
Mambo yangu nimefanyia.
Mambo gani ambayo mimi siyajui? Mimi si ni mkeo?
Ndio mke wangu.
Niambie, hiyo hela umefanyia nini? Ndiyo umejikopesha, sawa. Umefanyia nini?
Nimetumia. Taka nzichane, nizigawe au nzitupe. Nimetumia mke wangu.
Naomba hela yangu uirudishe.
Mgeni.
Ni kipenzi. Yaani kiukweli kuna vitu vinaendelea mimi sivipendi. Yaani nimeweka moyoni, nimeona tu bora nikwambie. Yaani umekuwa na movement nyingi sana. Leo unaingilia huku, kesho unaingilia kule. Na mimi najua fika ni nini matokeo ya hizo movement zako. Hebu punguza kidogo kipenzi. Yaani uko less sana. Au bado una mpango na ile misheni yako?
Yeah.
Sikia nakwambia rafiki yangu. Yaani hapo unapopaona mimi ndo kwetu. Sijapanga kusema kwamba ikitokea jambo lolote mimi kesho nitahama. Yaani mimi hapa ndo kwetu. Yaani ukifanya kitu chochote cha ajabu hapa mtaani kwetu, mimi ndo naenda kudhalilika. Nitaweka wapi sura yangu? Unatamani kesho mimi nipite huku, nizungukie huku, niseme kwa ajili yako? Sikwambii kwa ubaya, lakini mimi nawe unajua wapi tumetoka. Unajua na kufahamu vizuri. Yaani tunafahamiana tuseme. Unanijua na kujua. Unajua mapungufu yangu na yajua yako. Unajua madhaifu yangu na yajua yako. Na hata furaha zetu pia. Kwa hiyo najua unajali kuhusu mimi. Nakuomba basi. Naomba nitunzie ile heshima. Na nimefurahi umekuja kunitembelea. Basi naomba tutumie vizuri huu wakati wetu mzuri. Tukae nyumbani, tupige story, tufanye kazi zetu. Eh? Kuliko kwenda kuzunguka zunguka huko, usije ukajikuta unaingia kwenye vishawishi na mambo mengine.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini nisamehe kama nimekufanya ujisikie vibaya.
Usijali.